Okay, karibu sana mtazamaji wa Hudi TV. Ni siku nyingine tunakutana. Jina langu naitwa Eric kutoka kwa Instagram @ericmsuyaofficial. Na leo tunaenda kuangalia tabia 20 za wanaume makabila mbalimbali. Yaani ikimaanisha kuwa tabia za 20 za makabila mbalimbali ya wanaume, yani sifa zao kubwa ni zipi? Tunaanza na namba moja. Namba moja ni Wazaramo. Wanaume wa Kizaramo sifa yao kubwa na tabia zao ni wavivu sana. Wanaume wa kabila hilo hawafanyagi kazi kabisa, na wao muda wao mwingi kushinda vibarazani na kucheza bao pamoja na kunywa kahawa na supu ya pweza. Kwa kama ni mpenzi sana wa kufuatilia fuatilia mambo, basi unaweza kufuatilia hili jambo, kwa utaona wanaume wengi sana wa kabila la Wazaramo utashinda sana, utakuta wameshinda sana kwenye mabao au kwenye sehemu wanakouza kahawa au supu ya pweza. Namba mbili ni Wakinga, kabila la Wakinga. Sifa yao kubwa Wakinga wanaume ni wabishi sana. Tanzania nzima hakuna wanaume wabishi kama Wakinga. Wanaume wa kabila la Kikinga wanaongoza kwa ubishi barani Afrika, lakini pia sifa kubwa ya Mkinga anaweza kukubishia hadi jina lake yeye mwenyewe. Yaani kwa mfano mimi ni Mkinga, wananiambia bana mimi naitwa Eric, lakini mimi mwenyewe nakubishia pana mimi siitwi Eric. Kwa sifa kubwa ya Mkinga ni hiyo hapo. Lakini kabila la tatu ambalo tabia zao zinaongoza ni Wakurya. Wakurya bwana, sifa yao kubwa ni wakatili sana. Sifa yao kubwa ni wakatili sana. Na Wakurya ni wepesi sana kutembeza mkongoto, na sio kwa nchi tu, yani wepesi sana. Ukiangalia mapolisi wengi wa kwetu hapa Tanzania ni wengi ni Wakurya. Kwa ni wepesi sana kutembeza mkongoto, lakini pia inasemekana kwenye 6 kwa 6 ile unapokuwa pale wewe na mtu wako, basi so romantic tena, inakuwa ni vita juu ya vita, yani nadhani tumeshaelewana, sawa. Lakini usije ukashangaa siku unaingia chumbani kwa Mkurya ukakuta kuna visu, kuna virungu, kuna mapanga. Hiyo ni kawaida sana kwa Mkurya. Lakini kabila namba 4 siku ya leo ni Wandengereko. Sifa kubwa ya wanaume wa kabila la Wandengereko ni wambea sana. Basi kati ya makabila yanayoongoza kwa kutoa siri za watu kwa upande wa wanaume, basi hili linaongoza. Usije hata siku moja kutoa siri zako kumwambia Mngendeleko. Ukija kuzikuta Dar es Salaam, basi usije ukamuuliza, usije ukasema oh, kwa nini zimefika? Kwa sababu endapo kimwambia nimekwambia hiyo siri usimwambie mtu, basi ndio unampa nguvu, anaenda tena kuongea ile siri. Kwa hiyo usije kumwambia Mngendeleko hata siku moja. Bora umwambie, lakini usimwambie kama hiyo ni siri. Kwa hiyo mwambie tu, afu mwenyewe atajua mbele kwa mbele. Lakini kabila namba 5 ni Wachaga. Wachaga sifa kubwa yao ni wanapenda pesa sana. Mchaga yuko tayari amwache mke wake, amwache watoto wake, lakini akatafute pesa Dar es Salaam, akatafute pesa mikoa mingine huko, lakini mwisho wa siku kama inakuwa kama ndo uzoefu wao, yani kama kawaida yao mwezi wa 12 wanarudi nyumbani. Oh, nimekuja kusalimia mke wangu. Sasa ukimkuta mke wako tayari ana kitu kingine, usije kuuliza, wanapenda sana pesa. Lakini kabila namba 6 ni Wadigo. Wadigo bwana, sifa yao kubwa wanaume ni wanaojali sana wake zao. Yaani kama wewe ni mwanamke unataka kuolewa na upendo vizuri, au unataka kuolewa na mwanaume ambaye atakujali sana, basi nakushauri sana kabila la Wadigo wako vizuri sana. Kiukweli ni nadra sana kumkuta Mchaga na Mpare wanamjali mke wake. Ni ngumu sana kumkuta mtu wa design hiyo, lakini Wadigo wapo tayari kuishi maisha ya uaminifu na mpaka kufa kwako. Yaani hata kumpiga yule mkeo ni ngumu sana. Kwa kama unataka kuishi maisha ya uaminifu na mwanaume wako mzuri, unataka kumpenda, basi kimbilia kwenye kabila la Wadigo. Lakini namba 7 ni kabila la Wabondei. Sifa kubwa ya Wabondei ni wanajua sana mapenzi kiukweli. Lakini kiukweli Mbondei kwa mapenzi hana mpinzani kwenye hili. Ukitaka kujua hana mpinzani, au tazama mapenzi ya njiwa, njiwa wale njiwa wawili wakiwa wana mapenzi yao, basi ndio hivyo mapenzi yao jinsi yalivyo. Yaani watu wa Bondei mapenzi yao ni kama njiwa, hawana ile pukushani sana, ni wanajua mapenzi kiukweli. Lakini kabila namba 8 tunao Wahaya. Sifa kubwa ya wanaume Wahaya, kwanza hao wanaongozwa kwa uongo na masifa na swaga zisizokuwa na maana. Samanini Wahaya au sio? Wakora waitu. Okay, sifa kubwa ya Muhaya ni kujisifu hata kama hana kijui kitu.
Lakini unaweza kumkuta ana nyumba, ana ile kwenye maongezi utasikia tu, hilo lijumba langu hilo usisahau kuninunulia security wire. Okay, lakini pia kabila namba 8, namba 9 ni Wahehe. Wahehe bwana, sifa yao kubwa ni wanywaji pombe sana. Kiukweli wanakunywa sana pombe. Yaani hawezi kupita Muhehe kwa siku akapitiliza bila kunywa pombe. Kwa hiyo ni watu ambao wanakunywa sana pombe kwenye maisha yao ya kila siku. Yaani ipite siku bila kumkuta yeye Muhehe anakunywa pombe basi ni ngumu sana. Lakini kabila namba 10 siku ya leo ni Wapare. Mpare bwana anashindikana sana mnomania kwa ubairi. Yaani hawa watu ni wabairi sana. Na Mpare hutumia kabisa hela, na Mpare akigarifika uunga mwanamke. Yaani Mpare akiunga mwanamke yupo tayari, yupo siku atalala ndani siku nzima. Kwanza kufikiria kwa nini ametoa hela yangu, yaani atahumwa. Kwa hiyo Mpare ni bairi sana. Nadhani kwa leo tuishie hapa, namba 10 tumeishia, lakini zipo makabila 10 yaliyobaki ambayo jumla ni makabila 20. Tunao kabila la Wanyakyusa, sifa zote tutakuja kuzijua hapo wiki ijayo, lakini pia tunao Wangoni, lakini pia tunao Wasukuma, tunao Wahadzabe, lakini tunao Wagogo, pia tunao Waha, lakini tunao Wasafwa, tunao Waruguru, lakini pia tunao Wapemba, lakini pia tunao Wanyaturu. Hizi zote tutakuja kujua wiki ijayo kupitia kwenye Hot Topic. Mimi naitwa Eric kupitia kurasa yangu ya Instagram @ericmsuyaofficial, na kusituonane tena next time wiki ijayo muda na wakati kama huu, Jumapili kama leo, right? Bye, see you next time.